Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Katika hili huenda ukashangaa, pengine ukahisi ni kama movie ambazo tumezoea kuzitazama katika runinga zetu tuwapo nyumbani. Lakini hili si swala la maigizo bali ni uhalisia kamili ambapo mwanamke mmoja kutoka huko nchini India amekuja kubaini kwamba si mwanamke bali ni mwanamume baada ya kuishi kwenye ndoa zaidi ya miaka 10. Na katika kuishi kwao kwenye ndoa, anasema alikuwa ana furaha na mume wake na walikuwa katika jitihada za kutafuta mtoto. Pengine utataka kujua kwa undani wa stori hii. Mimi ni Castus Busolo kutoka hapa Big Star TV. Fuatana nami mwanzo mpaka tamati ili ujue kwa undani wa kisa hiki. Miezi michache iliyopita, Netaji Subhash Chandra Bose, mwanamke kutoka wilaya ya Birbhum, alifika katika hospitali ya saratani ya Bose huko Kolkata na malalamiko ya maumivu ya tumbo. Kulingana na ripoti ya shirika la habari la PTI, mtaalamu wa masuala ya vivimbe wa kliniki Dr. Anupam Dutta na daktari wa upasuaji Saumen Das walipomchunguza walifahamu juu ya utambulisho wake wa kweli kwamba si mwanamke bali ni mwanaume, hasa kwa kile walichokibaini kuwa alikuwa ana korodani kwa ndani. Kulingana na Dr. Dutta, nikimnukuu hapa, anasema anaonekana kama mwanamke, sauti yake, matiti na sehemu za siri zilizostawi vizuri ni kama mwanamke wa kawaida, walakini hana tumbo la uzazi wala kifuko cha mayai, na si hivyo tu, huyu mama hajawahi kupata hedhi. Wakati wa uchunguzi ilibainika kwamba alikuwa akisumbuliwa na seminoma, yaani saratani ya tezi dume. Kwa kawaida mwanamke anakuwa na chromosomes ya XY badala ya chromosomes ya 46, yaani XX. Sehemu za siri za kike pia ilipatikana kuwa njia ya uke wake ni fupi mno, imezuiwa na tishu na hivyo basi haifiki kwenye mrija wa uzazi. Ugonjwa huu wa androgen insensitivity kwa Kiingereza husababisha sehemu za siri za mtoto na viungo vya uzazi kutokuwa kikamilifu. Kulingana na Dr. Dutta, alikuwa kama mwanamke, ameolewa na mwanaume kwa karibu muongo mmoja sasa. Kwa hiyo tunamshauri kama mgonjwa na mmewe, tumemshauri kuishi maisha ya kawaida kama vile yeye anavyoishi muda huu. Taarifa hii Dr. Dutta anasema si jambo geni katika ulimwengu huu ambalo limemkuta mwanamke huyo kutoka nchini India. Anasema alishawahi kukutana nayo katika kazi, lakini kilichomshangaza zaidi ni mwanamke huyu kuweza kuishi zaidi ya miaka 10 katika ndoa huku akitaraji kupata mtoto. Kumbe maskini ya Mungu hakuwa mwanamke bali alikuwa ni mwanamume. Hiyo ni taarifa ambayo mimi nimekuletea hapa kutoka huko nchini India. Mimi ni Castus Busolo. Achia maoni yako hapo chini, lakini pia kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ifanye kuwa sehemu ya maisha yako. Big Star TV tuko kwa ajili yako. Kwa heri.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.